Mungu anajua lazima awepo mtu wa kufundisha njia in life, and that is life, and that is life. You must have somebody. You must submit to somebody who knows better than you. There must be somebody who is your mentor. There must be somebody to direct you to your tomorrow. God has prepared somebody to lead you to your success, to lead you to your prosperity. There must be somebody. And the condition is your obedience, your total obedience to your mentor is the possibility for your success and not otherwise. If you go against, you never make it. The people who have been there will always lead you to the successful way. Mtu aliyewahi kufika kule ndiye anaweza kupeleka kule. Never outsmart your senior. Kuna watu wanajua njia ya Mungu, wakikwambia wanakwambia uendako, sio kwa sababu wako intelligent. Mungu anatengeneza watu wa namna hiyo. Yaani mtu anakwambia jambo na yeye anafikiri ni yeye, kumbe Mungu anazungumza kupitia yeye. Naongea na mtu leo, hii ndiyo saa yako imeshafika sasa. Nasema hii ndiyo saa yako imeshafika kwa jina la Yesu. Nasema hii ndiyo saa yako imeshafika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Nilipomaliza 21, siku moja baba akaniambia, Gwajima sasa utafunga siku 40, utakunywa maji tu. Jamaa akaja tena, yule mjaribu akaja tena Tumaini. Akasema, Gwajima sasa ndio mwisho. Ile ya 21 ulibahatisha. 40. Asema wewe waza, ananiambia wewe waza, tukiacha kula chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakuaje? Leo 40. Baba anasema ingia. Na kawaida ya baba akifunga anaondoka na funguo. Na kufungua kufuli kubwa hivi. Sema baba mimi naenda. Kwa nini nakwambia haya? Nataka kukwambia. Ukiona kinaelea kimeundwa. When you see somebody standing, there are some powers making them stand. Ukimwona mtu amesimama kwenye mamlaka, kuna nguvu iliyomsimamisha. Na ukishindana yeye, unashindana ile mamlaka iliyo nyuma yake, utavunjwa vipande vipande. When you see me standing here, there's God's power behind me. Ukiniona mimi nasimama, kuna mamlaka ya Mungu imenisimamisha. Hakuna mtu anayekupenda mpaka kufa. Amua mambo yako. Siku utakapokufa hakuna atakayezikwa na wewe. Ukiamua kumfata Yesu, mfate Yesu mwenyewe. Achana watu. Na usibadili mwelekeo kwa sababu watu wamesema. Ukiamua jambo halafu watu wakasema, ujue lina mafanikio. Ukiamua jambo halafu watu hawasemi, acha. Ukisikia watu wanaongea, wewe ndio anza sasa. Kuna wakati wa Mungu ukifika, lile lile ulilolifanya likashindikana, ukifika wakati wa Mungu linawezekana. Nikupe mfano. Musa alikuwa Misri. Wito wa Musa ulikuwa ni kuwatoa wana wa Israeli Misri kwenda nchi ya Kanaani. Musa kila alipomwona Myahudi anateswa na Misri, Musa akamuua Myahudi. Kwa kuwaua wa Misri, Musa akapata matatizo, akakimbilia jangwani. Kuua. Kilichomfanya akimbie ni kuua wa Misri. Akapata matatizo. Wakati ulipotimia, Musa akaenda jangwani kukaa miaka 40. Baada ya miaka 40 alipokuja Misri, akaua kila mtu na hakukuwa na matatizo. Akaua wazaliwa wote wa kwanza mpaka kondoo mpaka mbuzi, hamna problem. Ina maana ile ya kwanza alianza kwa wakati usio wenyewe. Kuna wakati mwingine ulishindwa kwa sababu ilikuwa sio wakati wenyewe. Usife moyo, anza tena. Anza tena, mwambie wenzako anza tena. Rudia tena. Hebu sema nitaanza tena. Nitaanza tena. Baba, unaongea tu. Kuolewa ni kazi. Kuna baadhi ya wanaume si watu. Yaani akitaka kuondoka nyumbani anaanzisha fujo kwanza ili apate njia ya kuondokea. Yaani anataka kwenda zake anaanza, hey, mbona hamjaivisha chakula? Mbona ni nini? Hey, hivyo anataka kuondoka. Utokea ugomvi naondoka, anakwenda mahali.
Ukimnyamazia tatizo, ukimsemesha tatizo, ukikaa kimya tatizo, ukichelewesha chakula tatizo, ukiwahisha tatizo, ukiwahi kulala tatizo, ukichelewa tatizo. Yaani yeye hamna mahali ambapo hapana tatizo. Na kanisani anaenda na sakramenti anapata. Anafoka, unanyamaza kimya, halafu anakuambia unaninyamazia mimi, unaninyamazia. Unamjibu mimi nimekunyamazia, nilikuwa nimewahi. Unanisemesha semesha eh? Unajibu jibu hovyo eh? Huo mdomo nitaukata. Inabidi sasa unyamaze. Anaendelea tena baadaye, siongee. Hata hivyo bado Mungu ni wa huruma. Iko njia ya kwako njema tu. Hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo, hata hivyo bado kuna tumaini. Mind about your life. Never mind anybody's business, anybody's life. You have been given a chance to live once. Live maximumly. Ishi maximum. Usiishi nusu nusu, ishi maximum. Mungu amekupa nafasi ya kuishi mara moja tu, ishi. Furahia maisha yako. Fata unachojua kitakufikisha salama. Wito wako uko ndani yako, umewekwa na Bwana. Usiangalie watu wanasema nini. Keep going. Na utafika salama.